Gladys Wanga. Gladys Wanga. Niliona juzi ulikianza kuongea madai ya kwamba ati Kalonzo mlimwandikia barua kama wana ODM mkamuinvite kwa NDC yenu, kwa meeting yenu ya party, ati akakosa kukuja katika hafla yenu, na ukamtukana sana ukasema sijui yeye sijui ukawa ni kama mnalaumu Kalonzo. Hamkuwa na ndeni na yeye kutakuja hiyo function yenu, na yeye ako na independent right ya kusema hata kuja mkutano yenu. Kwanza unasema ati angerudisha reply kwa siri vile mlimletea barua kwa siri. Sisi tunasema hivi watu wa ODM na wewe Gladys Wanga, siri iliachiwa shetani pekee. Shetani anafanyaga mambo ya giza peke yake. Hakuna vile mheshimiwa Kalonzo utamkujia na njia ya giza alafu una expectia kurudisha na giza. Kalonzo alikuja tu kwa limelight, kwa public limelight, akasema mlikuwa mnamuinvite na akasema hata kuja. Kwa hivyo umeze hicho kiburi chako, na kama ni kiwaru na kuuma, enda unyongwe. Sio nataka kusema kwa sababu hao watu wa ODM wamezoea sana jamii ya Ukambani. Mnatuona sisi kama suruali ya ndani. Mmeishi kututumia miaka 15 mkitumia kijana wetu Kalonzo vibaya. Sasa mnaanza kumfutafuta chini ya maji mkimtafuta. Nataka kuambia ngo amumpati. Na Kalonzo nakwambia finya button hapo umefinya. Kalonzo finya. Na Kalonzo nisikupate hata na mtu yote unazoea wa ODM. ODM ni chama ambaye imaiti, imekojea tu kuzikwa. Ni chama imekufa. Alafu ati Kalonzo urudisha, tumeteseka miaka 15, uturudishe tena kwa shetani tena. Uongo ngo ngo ngo. Sasa hivi tuko kwa malaika Gabriel, Geoffrey Rigathi Gachagua, mteule, amepakwa mafuta na anang'aa kama ile mabati ya dumu sasa. Hapo ndipo tuko na tubaduki. Hapo ndipo tuko. Na Kalonzo nakwambia hivi Kalonzo. Kalonzo usijaribu ati kushawishika hata kidogo. Ufuate ndugu yako Matiang'i kama mjinga. Ati uende ukuwe msaliti wa United Opposition. Kalonzo ukijaribu kuenda hiyo njia, hata wewe usikuja Sekuru. Uende huko kaenda wasaliti mwakula masamaki huko mnyongo nyongo huko Lake Victoria. Usiwahi kuja huko Ukambani tena. Kwa sababu sisi kama jamii ya Ukambani as a community, tuko na our interest. We have our own development interest in whichever government comes in power. Kwa sababu tumekuja kurealize hapa Kenya ati unapewa maendeleo kulingana venye unapiga kura. Unaona Kasongo tangu hata achaguliwe, aje kanyaga pale Ukambani hata kuja kuongea na chief, akujangi. Ni kama Ukambani achana nayo bwana. Usinifunze kushika microphone bwana. Mimi ni Cleophas Malala bwana. Unaona pale Ukambani tuko na miradi ambayo haijatekelezwa. Serikali sasa mbili zimepita. Kuna Konza City iko pale. Konza City sasa inastahili kuwa ishaisha ama iko 80% near to completion. Kwa sababu hiyo ni mradi mmoja iliyoko na Kibaki na Kalonzo, njia moja ya kuweza kuachieve the blueprint ya Vision 2030. Lakini hiyo mradi imekwama pale. Kalonzo akasonga ongeleleangi huyu Ruto, William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Haiko Uasin Gishu. Ndio maana hawezi kuongelea mambo ya mradi wa Ukambani hata moja. Tuko na Thwake Dam pale. Thwake Dam ingemalizika saa hii, ingekuwa Kenya mzima inakula chakula kutoka Ukambani. Tukafanya irrigation farming. Na Wakamba ni watu wa bidii, my dear friend. Kama saa hii mlisema hata mvua hainyeshi kwetu, na ukienda Ukambani ukosi chakula saa hizi. Watu wamechimba visima, wanafanya irrigation farming, wanafanya ile piping, wanaweka solar panel, wanapamba maji kutoka kwa kisima, wanafanya drip irrigation. Wanalima. Ukambani saa hizi kupeleka Ukambani saa hizi, my dear friend, utakula chakula mzuri sana. Chakula ambayo imeiva vizuri, iko na nutritional value. Unakula maembe original, imetoka kwa mchanga ambaye ya manua, yenye haina fertilizer. Wajana hizi mnakula za kutoka huko kwingine ziko na mangaratu inakimbia kwa mashafu. Huko unakula embe tamu ya sukari. Hata wasichana wetu ni watamu. Wasichana wetu ni warembo. Kila kitu Ukambani rembo bwana.
Kuliko miwa yetu.
Alafu kuja hapa mtu anakuambia ngenge Ukambani kunyeshangi. Siende akanyesha kwenye ananyesha kwa nyumba yake kama akojoe. Ukambani kuna chakula, my dear friend. Na sikia mtu asema ati Ukambani kuna njaa. Njaa ni wewe. Ukambani tuko sorted. Mshaisikia tukiomba msaada serikali tuletee chakula tunakufa? Mshaisikia?
Wapi?
Kutoka lini? Ushaona lori inapita hivi na majaribio imeandikwa GK inapeleka chakula Ukambani. Wakamba wamejipanga, my dear friend. Na sisi tumezoea kujipanga. Ndio maana hata Taifa wasema hata Ruto asipopeleka mradi Ukambani. Sisi tumezoea, tuko na governors. Tuko na mambo ya ugatuzi. We don't need him. Hii mambo ya kutuma kama mtu kanaita Kawaya, sijui Kawaya Kanyambisi hapa na akina Alfred Mutua. Hawa shezi, yani Mrodiba ile mtu ya kichwa kubwa ilipiga Kenya Power makofi. Mtu ana adabu. Huyo mshenzi hata asikuja kwamba kitu tena. Na nataka kuambia watu wa Kitui, mwache kutuchagulia watu wako na kichwa kubwa kama bolti ya tinga tinga. Mtu ambaye ako na kichwa kubwa na imejaa makamasi hata fikra kama Nimrod Bai. Msilete watu kwa ground.
Watu kama kina Kawaya, those people they have nothing to offer in Ukambani. Kwa sababu sasa hivi wanashinda wakilaumu Mheshimiwa Kalonzo, wanamtukana. Wanasema wako kwa serikali, si ndio? Nini wameleta miradi pale Ukambani? Kuna miradi wameleta serikali? Hakuna. Ni tu empowerment wao wanafanya na ujinga ujinga hapa. Kusema anatumia pesa kama harambee. Hakuna siku maendeleo hapa taifa letu la Kenya itawahi fanya kwa njia ya harambee. Even what Kindiki is doing right now is wrong. Hiyo ni kazi ya women rep. Ma women rep ndio wanafaa kufanya youth empowerment na kina mama empowerment hizo.
Hawana kazi ingine.
Yes. Sasa Kithure Kindiki anafaa kuwa anaenda kulaunch miradi kubwa kubwa ile inatouch national interest. Miradi kama mabarabara kubwa kubwa, big highways. Anatuma na Kasongo, alaunch miradi kama hiyo, anaenda na commission miradi ama stadium. Kithure Kindiki anakimbizana na wamama ambao wamechaguliwa MP. Watu wa MP wadogo wadogo, ati ukalaunch mradi ndio ujipigie upato kisiasa, mseme serikali inafanya kazi. Hiyo ni upuzi au sio upuzi? Ni upuzi au sio upuzi? Kiti ya deputy president haijaruhusu afanye empowerment. Na that's why nawaambia Wakenya, sometimes tutumieni akili wakati wachagua viongozi. Na nafikiri raundi hii sasa William Ruto ametuonyesha madimu vizuri. Sasa hivi tunaendelea kushikwa na masomo kasas. Tukienda pale kwa bado 27 mtashika akili. Ukienda kuchagua hivi hata kama umemeza sijui mandazi mbili ya mburudi na kahawa, unajiuliza mara sita. Huyu mtu ako sawa yuko sawa? Jile ujinga tuko naye hapa ni handouts. Njaa mingi. Njaa, njaa, njaa. Wamama akisanywa hapa, hapewa kumi kumi, anaenda kishoti, mtu ni huyo. Na mambendera zingine za mayelo yelo hapa. So nataka kuambia hivi wa Kenya, please. Na waomba mchukue kura. IEBC imelaunch process leo ya kujiregister kama mpiga kura. Wewe ni kijana wa Gen Z na millennial. Si ulitokea ni 25th mkapiga barabara yote hiyo hapa mkichoma matairi hapa, mkisema unataka maendeleo, si ndio? Hiyo hasira mlikuwa nayo pale mkiingia pale parliament. Hiyo hasira nataka muende mchukue kura nayo, tupambane pale balotini kwa 2027. Tutoe hii ghasia zote, hizi ghasia zote ziende nyumbani. Kwa sababu hawa watu hawana kitu wanatufanyia. Bunge power!
Power.
One time!
One time.
One time!
One time.
One time!
One time.
One time!
One time.
Hiyo ndio njia.
Wanabunge oye! Hey, bulldozer leo kama umelinda time, hebu pigeni bulldozer makofi. Umepigia tena.
Hata wewe unajipigia.
Na mwambie kesho try it again. Sasa
Mkono ati upande ya Kasongo na mzee wa kitendawili. Lakini mimi kama kijana ambaye ametoka katika jamii ya Ukambani, nataka kuhakikishia kwamba Wakenya, kama kuna kiongozi ambaye ako na msimamo thabiti ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Unajua kuna tofauti ya propaganda na reality. Now let me get to the reality. Mnakumbuka vizuri Kalonzo wakati ametembea na huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo miaka yote Kalonzo hajawahi saliti hiyo upande wakati wana form coalition. Kalonzo ameunga mkono Raila Amolo Odinga for good 15 years mpaka akaabandon our issues, our wishes kama jamii ya Wakamba. Akatuonesha ati mahali kuna Raila hapo ndio kuna njia ya sisi kujikomboa tuweze kupata maendeleo Ukambani. Na tukamsupport 100 kwa 100. Tukaunga mkono mzee Raila Amolo Odinga 100 kwa 100. Mara karibu mara 4 tukimunga mkono wakati yote anazua uanga na nini, analeta azima yake ya kuwa rais. Tunaunga mkono Raila Amolo Odinga mpaka na kura zetu kama jamii ya Ukambani, mpaka hata ile serikali inachaguliwa tunainyima kura tuweze kufurahisha mzee kitendawili. Lakini tumeona kwamba kati ya Kalonzo na huyo mzee Raila Amolo Odinga, Kalonzo ndiye kiongozi ambaye ako na msimamo thabiti kuliko Raila. So unaweza now debate between Kalonzo na Raila, nani melon hapo? Si mimi kwa kusema kwangu na kama wananchi bila wanaona kwa mtazamo, hata Gachagua jana alisema mtu ambaye ni watermelon kabisa na ambaye ni ile tikitiki maji na iko na kichwa kubwa ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu kwa hizo safari zote tumesimama ya kisiasa ameishi tu kusaliti, anasaliti sisi kina jamii ya Wakamba through Kalonzo, anasaliti jamii ya Waluhya through akina Wetangula na Mudavadi, anasaliti jamii ya Wakisii through their leaders wenye wamekuwa muunga mkono hapa kama kina Simba Arati. Na hizo maeneo zote hakuna maendeleo Raila analetanga wakienda kwa meza, hakuna.
Swali. Kalonzo anataka aunganishe kura za Ukambani azilete pande ya One Term Movement. Bali Kasongo amempandia pale, kuna Alfred Mutua, kuna Mutuse. Sasa wewe kuna Muthama. Wewe sasa unaweza tuambia aje mahali kama hapo?
1 2 1 2. Mimi kitu nataka kuhakikishia hawa Wakenya ni ya kwamba jamii ya Ukambani kura zake ziko very intact.
Sisi nakwambia Kalonzo akisimama kiti cha urais kwa hiyo uchaguzi unakuja, hiyo ni 100% sure. Hakuna hata kura moja ya Mkamba itaenda mahali pengine. You know sure. Na Wakamba hata ukiangalia historical, ukiangalia kama unaweza angalia voting pattern ya Wakamba. Wakamba wameishi kupiga kura 100 kwa 100 mahali Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaonyesha mwelekeo. So this time round because ni yeye anasimama na Rigathi Gachagua kwa pale pia, hata aliweza kuongea na jamii ya Ukambani tuweze kudouble our vote kwa hii mambo ya kujiarisha wapiga kura. Hakuna kura itaenda muungano ingine kama si muungano ya Riggy G na Kalonzo. Na if you want to affirm my truth, angalia hata saizi tangu tuanze hii fugufugu la upinzani, ni Kalonzo tu bado amesimama na Rigathi Gachagua. Angalia nani Matiang'i alikuwa, watu walikuwa na imani kubwa sana Matiang'i atakuwa na mtu wa msimamo. Angalia mahali yako saizi, hata hatujamaliza miezi na yeye ametangatanga akaenda Jubilee. Nani alimtuma huko? Na si Rigathi Gachagua, na si Kalonzo, na sio mwingine. Si unaona? So ni kumaanisha kwanza Matiang'i ni mtu hana msimamo, ni mtu wa kushawishika kwa haraka. Na hivyo tu bado nafikiria tukimpea uongozi wa urais atakuwa pia hivyo mtu wa kushawishika, aweze kutuletea mambo ya hata sisi haziambatani na sisi. Ni kumaanisha hiyo ni signal moja.
So niko na nataka upee huyu mtu wa Matiang'i mic.
Yes.
Nataka mtu wa Matiang'i yeye aniambie, manake Wakisii nimeona wameletewa Shabana.
Yes.
Wakisii wameletewa Shabana wakaungana nyuma ya Shabana. Na kitambo Wakisii walikuwa wanashabikia AFC. Na nikaona wakashift haraka wakaenda kwa Shabana. Saa hii kuna Matiang'i. Kutakuwa kama wewe Joshua Msoti ambaye ni Mkisii, unaona kama Matiang'i kura zake atajipiga kifua aone lazima asimame, ama atakuwa mtu wa kunyenyekea alete kura zake mahali wa opposition wataungana?
Wananchi oye! Wananchi oye! Number one, Fred Okengo Matiang'i hajaitwa traitor na mtu. Usiite Fred Matiang'i traitor. Hajaiba kitu ya mtu, hajadanganya mtu, alikuja mchana mapema, sawa sawa, na yeye ataomba Wakenya kura, sawa sawa. Kwa hivyo mheshimiwa, nataka uapologize kuita Matiang'i mtu anataka kutangatanga. Number two, kukaribishwa kunywa chai, even enemies sometimes can even call you, all right? But hiyo ni party ambayo alifanya nayo kazi for a long time, si ndio? Ilimchora kazi, ilimtoa kazi kama lecturer, ikampatia kazi. Kwa hivyo nataka uheshimu, hiyo ni party ambayo imemlea. Ukiitwa na mzazi lazima uitikie. Lakini Fred Okengo Matiang'i, mimi vile namjua, kwanza Wakisii tunampenda sana, na najua Wakenya wanampenda pia. Ni mtu amechapa kazi vizuri, amechapa kazi vizuri. Now, the only warning I can give him is asikubali abebeshwe ama abebwe na wheelbarrow ya red. Hiyo tu. Lakini Fred Okengo Matiang'i bado hajatangaza, aliitwa hakuongea, si alisikiza tu, alipiga makofi, akaimba wimbo za Mungu, akafunga macho, akaombewa. Fred Matiang'i ni wa Wakenya na ataomba kura Kenya mzima, na Wakenya watamkubali wale ambao watamkubali. Thank you. And by the way, atafanya kazi na Kalonzo na atafanya kazi na Riggy G, na hiyo isikushtue na usisikie vibaya.
Niko na swali. Na mimi niko na swali nauliza mheshimiwa mwenye ako kwa stage, Mheshimiwa Joshua Mosoti.
Yes.
Nauliza swali moja kwako.
Yes.
Do you think vile Matiang'i alienda hiyo mkutano ya Jubilee NDC meeting, vile hakuweza kuzungumza, do you think inaweza kuwa maybe ilikuwa camouflage ya ziweza kuonekana na kama wananchi ama wale followers wake ya kwamba amekuwa msaliti kwa kutoa matamshi vile msimamo wake anaweza kwenda katika kisiasa, ukikumbatia hiyo mwaliko wa Jubilee? Do you think that Uhuru Muigai Kenyatta ni kama aliongea on his behalf?
Uhuru Kenyatta aliongea kama Mkenya, and by the way, Uhuru Kenyatta tunakupenda, kazi ulifanya kazi yako ukamaliza. Saa hii tunataka upumzike na upumzike na amani. Saa hii vile vijana watatengeneza Kenya, vijana wenyewe watatengeneza Kenya. Ile kitu tu naombea mzee. By the way, unajua mtu mwenye amechallenge Uhuru Kenyatta ni Raila Odinga. Raila Odinga amesema tu tunasema ni atasimama. Sasa kijana mdogo kama Uhuru Kenyatta akatoka kwa nyumba akasema hapana, na mimi lazima nijitokeze ni pati yangu ya Jubilee nayo nione imesimama vizuri. Kwa hivyo yeye na pati yake ya Jubilee wache wafanye kazi yao, lakini usilete Matiang'i hapo ndani, hajatangaza.
Before umalize, kuna hii nafasi ya kanisa kwa mambo ya siasa na mambo ya serikali. Swali ninauliza wewe, kanisa leo Kama wewe ni mtu wa PEFA ukaambiwa upigie kura Ruto, manake kanisa ndio ilileta Ruto last time. This time kanisa ikuambie upigie Ruto tena, wewe kama mshirika wa PEFA utafuata pasta ama utafuata maamuzi yako?
Mimi kwanza ni mshirika wa SDA, si wa PEFA.
Nimetumia example.
Ni sawa tu, haina shida, lazima niseme. Sasa kanisa inaweza tumika kudanganya watu, si ndio? Watu wa kanisa ni nani? Ni binadamu na wanapenda pesa sana mapasta. Kwa hivyo wakienda wapatiwe pesa kidogo, sababu wako na watu already wamekaa chini, watu wana believe pastor. Wakikosana na bwana nyumbani, anaenda kwa pastor. Akitaka maombi apate mimba, anaenda kwa pastor. Apatieni mimba, anataka kuona papa. Sasa watu wanaamini pastor sana. Kwa hivyo kuna leaders ambao wana believe pastors can influence. But this time round, uliona makanisa wakati walipatiwa pesa hapa tu, for example, what happened the following day? Gen Z walienda.